Sana naona ulikuwa umeunganika ukitoka tumboni. Amen. No, umesema unampenda huyu kijana kabisa kabisa.
Kabisa.
Umempenda kabisa
Kabisa.
kabisa kabisa. Kweli.
Kweli.
Hata akakuja mwingine wa Prado aweke pale mbele aseme sasa mbele nikuchukue.
Namtaka huyu.
Namtaka huyu. Nampenda kabisa. Amen. Kanisa tumesikia. Ni jameni, Mungu atukuzwe. Maana ndoa si watoto, si pesa, si magari, ni kupenda. Ni kupenda. Ukiolewa kama umepata mali na pesa, zikiisha utakimbia. Utaenda kama swala. Bwana asifiwe sana. Amen. Nelson, umempendea huyu msichana wangu nini?
Nikisema na nikiweza kueleza nimempendea nini, zikiisha sitampenda tena.
Utaeleza.
Zikiisha, kama nimempendea nywele, zikiisha sitampenda. So mimi nampenda jinsi alivyo.
Umempenda. Hivyo tu. Amen. Hivyo tu. Wasichana, hiyo iwe somo kwenu. Usipende mtu kwa sababu ana Prado ama na nyumba Nyali. Unaweza kwenda huko na ukashindwa kuishi kwa hiyo nyumba. Hata hiyo Prado ikakushinda kuingia. Lakini ukimpenda kwa sababu umempenda, hiyo inatosha. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Sasa kuna mambo inafanyangwa hapa ambayo ni ya muhimu sana. Nataka kuwapatia nafasi yao ndio baadaye tuwaombee wakiwa wamemaliza. Utaonyesha nini kwako unamwambia msichana?
Okay, asante. Asanteni kwanza kwa kunipatia nafasi kusimama hapa.
Ama utamwambia nini?
Asante. Nataka kumwambia Monica, sioi mtu perfect na uolewi na mtu perfect, lakini tukiwa pamoja najua you will make something beautiful.
Amen.
So udhaifu wangu na udhaifu wako tutengeze nyumba. Amen. Yeah. So kabla tuendelee, kuna kitu nilikuwa nimetengeneza slide show yangu mwenyewe, nilikaa tu peke yangu. Nikawaza na kuwazua usiku mzima, siku zote.
Utamwambia huyu msichana nini?
Nitamwambia nini? Nikaona nikimwambia tutaishi mwaka mzima hapa, maana nitamwelezea vitu vingi, lakini nikawa nimetengeneza kitu tu kidogo hapa, ni cha dakika 1.5, nafikiri kina sauti, so mtasikiza. Ningependa Monica uangalie hiyo message yako.
Dear Monica, life is a journey and so is love.
Angalia huku. Achana na hii kikundi, wewe angalia huku.
Life isn't a destination, it's a destiny. Dear Monica, life is a journey and so is love. Life isn't a destination, it's a destiny.
Maisha yangu na wewe Mungu, tumaini langu kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza.
And all I wish you to know is, for beautiful times and for ugly ones too, we are destined for each other. For God and for man,
Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi.
always be there. Remember, this is home.
Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana.
This is home.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki.
Not only fall in love, but grow in it.
Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki.
Happy days to come. Happy days to come, dear Mo.
Only you, El Shaddai. Oh yeah,
Amen.
Adonai.
Amen.
So nilitengeneza hii, hizo ni picha tu za hisia nini, lakini mwisho wa siku nilisema Zekaria 4:7 ndio ninahitaji tubebe mwaka huu. Amen. Kwa sababu tunapowahusisha kwa jambo hili ni binadamu kama mimi ama yule mwingine. Kwa hivyo tunahitaji Mungu ambaye ataingia katika nafasi zile. Ndio maana nikamaliza na Zekaria 4:7. Amen.
Amen.
Sasa nimefikiria usiku mzima, nikajiuliza nachukua hatua sawa ama pengine kuna inaweza kuwa nitaona mwingine tena, unajua. Ndio maana macho wenyewe Waswahili wanasema hana pazia, hata yangu pia hayana pazia. Ama mnaziona? Hakuna pazia, si ndio? Lakini pazia zangu zimefungikia hapa asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Na gari la moshi ilipofika hapa reli ilivunjika. Kwa hivyo hata nikitaka kwenda haitaenda. So nataka nikuulize swali kabla nifikie hapo. Calvin, Pastor Calvin, ningependa uje hapa. So ni vizuri niulize swali hili mbele ya kila mtu, pengine kama utageuza nia nijue utalia na moyo wangu. Ya, ningependa nimuulize kwa ishara hii. Will you marry me?
Yes, I do.
Amen. Bibi. Yaani unaitikia mpaka hata yaani haraka haraka hivyo tu. Amen. Patie hiyo pete kwanza. Anike. Chukua alafu nipatie hiyo pete. Chukua zote. Chukua zote kwanza. Alafu nipatie. Weka tu hapo. Amen. Hii ndio ishara ya upendo wao na ishara ya uchumba wao. Na nataka uinue mikono yako hapa because of time niweze kuombea hizi pete wanapoenda kuzivaa mpaka siku za harusi. Itaonesha kwamba hawa ni mtu ambaye amechumbiwa, ni mtu ambaye ako na mwenzake. Baba muumba mbingu na nchi, ninakushukuru tena Mfalme adhuhuri ya leo kwa sababu umekuwa mwema katika maisha yetu Baba. Tazama Pimi pamoja na Nelson, Mfalme, wameamua kuwa na uchumba, na siku ya leo Baba wamekuja kuthibitisha uchumba wao na wakielekea katika pingu ya maisha. Mungu wangu, tazama wameleta pete mbele zako, nami kama kuhani wa nyumba hii nasiinua hizi pete Mfalme mbele za kiti cha enzi. Baba, nikuomba ukaibariki pete hizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na wanapoenda kuvalishana pete hizi, Mungu wa mbinguni utawakumbusha upendo wao ambaye walianzisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Baba, upendo huo itaenda hadi watakapoachana kupitia kwa kifo tu peke yake, ambaye itaweza kuwatenganisha wakati Baba wewe mwenyewe umeamuru. Na kushukuru Baba nikisema ni asante kwa kuwa Baba imetendeka. Bariki hizi pete Mfalme, watumishi wako wanapoenda kuvalishana katika jina la Yesu. Naondoa ubaya wote, naondoa kila kitu Jehova ambayo inaweza kuinuka kinyume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa pete hii watakumbukana hata watakapokuwa mbali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini, na kisha tuseme amen. Amen.
Moyo wangu wakutamani
Inua mkono wako
na kusubiri kwa zaburi.
wa kushoto. Sogea karibu.
Bwana Yesu,
Sema maneno haya.
moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua Bwana, moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani,
Sema Monica, inua mkono wako. Kwa pete hii, kwa pete hii Nakuchumbia leo nikitarajia siku itakapofika ya ndoa tutafunga ndoa takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Inua mkono wako na useme, Nelson, shika mkono. Huyu mtu anakaribia kuwa wako, usiache akiwa mbalimbali. Watu wanachukulia kwa spidi sana. Unaweza kuta amechukuliwa spidi kama ashaenda. Si ni kweli? Kuna watu wanalia. Amen. Lakini wako atachukuliwa kwa jina la Yesu. Na wewe ni mnoma, nimeona. Tena unasema haiwezekani. Huyu ni wangu kabisa. Sema Nelson, kwa pete hii nimekuchumbia kuanzia siku ya leo hadi siku tutakapofunga harusi takatifu na ndoa takatifu mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Na kwa pete hii nimekupa nadhiri yangu. Mweke pete hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pastors, nataka wachungaji wasimame.
Na ni nyumba yote inapojengwa, Biblia inasema kwamba wajengao nyumba pasipo kumhusisha Bwana, wachungao ulindao mji pasipo kumhusisha Bwana anafanya kazi bure. Ombi letu ni kwamba tunapoanza hapa tusiwe tunafanya kazi bure. Amen. So Mungu hatuwezi mpima kwa dhahabu, kwa fedha, kwa chochote. Hata tukamnunulia majumba yote hatuwezi kumpima. So kwa kile kidogo tulicho nacho, Mungu apokee utukufu.
Amen.
Tunataka tu utukufu Mungu apokee peke yake. Amen.
Amen. Haya, pigeni makofi, pigeni magoti na hiyo bahasha yenu. Pigeni magoti na hiyo bahasha yenu. Unaona heshima imeanza kuingia. Heshima inaingia tu yenyewe. Naona Esther amesema hapana, hawa si wa kupiga magoti kwa mkeka. Wacha niwatandikie leso kabisa. Watumishi wa Mungu, pandeni hapa. Pandeni hapa. Pandeni hapa tuombee hao watoto. Piga magoti tukuombee katika jina la Yesu. Wachungaji, tuzungukeni hao watumishi, shikeni hiyo sadaka yenu ambayo ni msingi wa ndoa yenu. Hili jambo ambayo wanafanya kama huelewi ni jambo lingine ambalo watu wengi hawana ufunuo katika hilo. Hiyo ni kuweka msingi wa ndoa yao ya kwamba sadaka hii itasimamia, sadaka hii katika hii madhabahu isimamie maisha yao, ndoa yao, isimamie uchumba wao, isimamie kila kitu ambacho wanaenda kuifanya. Baba Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu ya kijana wangu Nelson na hata pia mwanangu Pili. Watoto hawa Mfalme nimewalea mimi mahali hapa kwenye hii madhabahu. Na Baba, ni heshima ambayo wamefanya kwa siku ya leo Baba kuja mbele zako kudhihirisha ya kwamba hawa wamependana na wameleta uchumba yao mbele zako na mbele za wanadamu. Na Baba, ninabarikisha uchumba huu ambaye inaelekea kwa harusi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Baba, ninakushukuru nikisema asante ya kwamba kuanzia siku ya leo Mfalme, wacha neema wa nyumba hii na neema ya mwaka huu Baba, neema kuu ambaye ulisema mwenyewe ikawaangukie neema Baba, ikawabebe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii kitu itabebwa na neema na watakuwa na neema kuu, neema ya ajabu ambaye haijawahi kuonekana. Watakuwa na kibali cha ajabu ambaye Kuonekana katika kanisa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa Baba wamekuheshimu na kuja mbele zako Bwana, nami Baba ninawabariki na baraka zote za kiroho na baraka zote za kimwili, ya kwamba Baba fanya harusi yao kuwa rahisi kuanzia siku ya leo. Baba ukawapatie watu wa kusimama pamoja na wao, wapokee fedha kwa ajili ya matumizi ya harusi hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapokee kibali machoni pa wanadamu, machoni pa wakubwa, machoni pa matajiri, machoni pa masikini, machoni pa wanakijiji, machoni pa watu wote, kwa kuwa Bwana amewapenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema ni asante Bwana Baba kwa kuwa imetendeka. Bariki watoto wa Bwana na wainue kwa utukufu wa jina lako. Nasema ni asante Baba kwa kuwa imetendeka. Wanapoenda na kukaa chini na kupangilia harusi hii Bwana, wacha mbingu ikahusike, mbingu Baba ikapange pamoja na wao. Malaika watakatifu nimewaamrisha, mbingu Baba nimeamrisha ya kwamba itatembea pamoja na wao. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa kuwa imetendeka. Wabariki mfalme wa amani, watakayeona waone kwamba hawa ni watu ambaye wako katika njia ya kuwa mke na mume. Pokea sifa na upokee utukufu na heshima na shukurani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Simameni. Mama kijana ndio hapa mbele, mama bado. Sasa hawa from today, amen, ukiwaona wakitembea njiani hata pamoja, usiulize maswali. Hawa ni mtu na mchumba wake. Amen. Ninakuletea Nelson pamoja na Monica, mtu na mchumba wake. Harusi bado. Tuwapokeeni jamani, wapokeeni hao watoto. Na sasa kama askofu wa huduma hii, amen, kama askofu wa kanisa hili, ninawatuma kwenu, nimewatuma kwenu. Ukisikia mwaliko wao, ukisikia ujumbe wao, ukisikia wakilia, lia pamoja na wao. Nasema lia pamoja na wao. Amen. May the Lord bless you. Sini Mungu awabariki. Na harusi mnanisikia, lakini hata mkiendelea kuja, nimesema harusi ni ya tarehe 4 mwezi wa 6. Ni mimi nilichelewa kidogo, msiwabandikie mzigo ya kwamba mbona sasa hiyo mwezi imekatika kidogo, maana ilisemekana mwezi 6. Bwana asifiwe sana. Ilisemekana mpaka mwezi 6. Hiyo kanusu ni mimi nimechelewesha kidogo kwa kuuliza maswali. Bwana asifiwe sana. Si ni sawa? Imekubalika? God bless you. Wapokeeni hawa vijana, wamekuwa vijana wa hapa. Pili amesaliwa hapa kwenye hii madhabahu, amelelewa hapa na ameolewa hapa. Bwana asifiwe sana. Nelson nimemlea hapa. Amen. Alikuja akiwa kijana lakini nimemlea, ni mtoto wangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ni watoto wangu kweli kweli hawa. Hawa sitaki mtu kutilifiana na wao. Na nikiona mtu anatilifiana na wao, nitamgonga ngumi. Mpaka mnasema sasa pastor, ngumi sasa itaonekana wapi? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kusema tu, ni kutahadharisha watu nikisema ya kwamba ni watoto wao. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna ngumi pia ya kiroho. Umpige mtu lakini unamwambia we, achana na wewe watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. God bless you. Mungu awabariki. Sasa iko hivi. Hapa kuna mama zako, hapa kuna wandugu zako, hapa kuna vijana wenzenu. Amen. Maana hujavuka hiyo daraja. Hapa kuna kila mtu. Kwa hivyo hawa sote tusimame tuhakikishe harusi imefanyika. Amen. Tuwapende hawa vijana wetu. Alafu naomba Na mwenzako akivuka, furahia na pia simama pamoja na yeye. Usikate kuchengachenga hii utapanda mbegu mbaya. Usichenge, simama na mwenzako, maana wewe pia kesho utafanya nini? Utavuka pia na utamtaka akushike mkono. God bless you. Mungu awabariki.